Na mtazamaji wa Selous TV, wakati huu studio tumemwalika mhamasishaji wa kimataifa wa shughuli mbalimbali za kijamii, lakini anafahamika zaidi, huyu ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia jijini Dar es Salaam, wanafahamu kwa mapana yake, lakini bila shaka wa Tanzania si mwingine Daktari Ellie. Karibu sana katika studio hizi za Selous TV.
Asante sana mama dada Stella, ni furaha tele kuwa nani siku hii ya leo.
Aha. Na mimi nimefurahi sana kwa mara ya kwanza tunazungumza pamoja, na hasa kuelekea tamasha ambayo itafanyika kesho pale wilaya ya Namtumbo, moja kati ya wilaya tano za mkoa huu wa Ruvuma.
Asante.
Wewe ndio mhamasishaji, tunataka kupata picha, hali ya mambo ipoje?
Yes, so far ripoti ni chanya kwa ndugu watazamaji. So far hapo hapo Namtumbo ni watu si chini ya 300. Kwa hiyo kuna wengine wametoka nje pia wanakuja, na lengo ni kuhamasisha kina mama kwa kuamsha nguvu iliyo ndani mwao, kwani nguvu haswa ni neno la kike.
Wow.
Maneno yanafata jinsi na jinsia zake. Ukisema neno power, kwa maana ya nishati, ni neno la kike. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu kubwa, kwani ulimwengu hakuna aliyeumbwa, sote tumezaliwa naye. Kwa hiyo power kubwa iko kwa mwanamke, mwanamama. Kwa hiyo kumfunulia nguvu yake, kumwamsha katika power yake na uwezo wake, na ukitilia maanani mfano hapa tunao dhahiri, tunaongozwa na mama.
Kabisa.
Kwa hiyo akina mama ni wakati mwafaka kwa kina mama kuamka. Hata hapo tunapokwenda mkuu wa wilaya hapo ni mama Mheshimiwa Ngollo Malenya, na wakina mama wana Namtumbo wataamka, na wale wote watakaotoka nje watahamasishwa, na tutasoma mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali, kilimo, elimu na kadhalika, kuanzia siku hiyo ya kesho ya Mwalimu Nyerere.
Ndio. Malenya. Kwa tafsiri hiyo tunaamini kwamba basi mambo yako moto kuelekea kesho. Kwenye ile orodha ya mada ambazo tajadiliwa, nimeona fursa za kiuchumi na kwa wilaya ya Namtumbo tunafahamu kilimo kipo, lakini fursa zingine ambazo kwa mtu wakati ambao anatutazama Tanzania na nje ya Tanzania, pengine kwa picha tu ya haraka haraka, kuna fursa zipi ambazo anaweza akifika pale Namtumbo anaweza kuzipata? Fursa hizi si za wanawake tu, ingawaje kwamba jambo hili la wanawake ni kwenye jukwaa lao la kuzungumza mambo yao, lakini hata mtu mwingine akatamani, kwa sababu tunaamini kwenye mafanikio ya mwanamke, mwanaume yuko nyuma.
Kabisa. Well, kwanza kabisa mapinduzi haya yatafanyika kifikra. Pili, kuna wataalamu wengine pia watakuwepo. Fursa inabidi utunze siri. Ukitangaza fursa umeshamwambia mtu na atajitahidi kivyake na akavuruga. Watakapohudhuria kesho, kila mmoja atapata data ama taarifa husika kuhusu fursa mbalimbali. Wajua mwanadamu, tofauti yetu ni katika uwezo wa kusoma fursa. Fursa zipo, lakini uwezo wa kusoma fursa. Kuna watu wanasubiria fursa, kumbe unaweza ukatengeneza fursa. Ni muhimu mno. Kwa hiyo kesho hiyo watakaohudhuria watasoma fursa, wataelekezwa na macho yatafunguka bila shaka.
So, moja kati ya vitu ambavyo wanawake wamekuwa wakikabiliwa navyo hata kwenye kukosa fursa za kiuchumi ambazo kesho zitafunguka baada ya kupata elimu ni changamoto fulani ambazo zinawakuta mpaka mwisho wa siku wanaingia kwenye msongo wa mawazo, na hasa anapotamani kumiliki uchumi mkubwa, labda anatamani kuiona sekta kupata fursa kwenye kilimo, lakini anasema kilimo inabidi ulime kisasa. Anaiona fursa kwenye biashara kwamba nataka nianze juu kabla ya chini, lakini kuna watu ambao walianza chini na wakafika juu. Kisaikolojia hili linazungumzwaje ili mwanamke anayetuona wakati huu akasema ha, kumbe inawezekana?
Kwanza, ukikosea mwanzo ufiki. Ukiwa unasahau ulikotoka ufiki unapokwenda. Maisha ni A B B A, inakuwa hivyo tu, kuzaliwa, kufa na kadhalika. Kimsingi maisha yanaanzaje?
Mambo yote ya kimaisha yanaanza hivyo dogo.
Mm. Mm.
Angalia tulivyokaa hapa sisi wawili, vichwa tulivyo navyo, tulizaliwa na vichwa hivyo hivyo, lakini vingekuwa na ukubwa huo tungetokaje?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo katika mchakato wa muda mambo yanakuwa.
Mm.
Kinachozuru watu wengi ni ile hali ya kukataa maisha yako bila kujua.
Mm. Mhm.
Unalenga kuwa kama Stella, unataka uwe Stella.
Mhm. Mm.
Tamaa ya namna hiyo inakupotezesha dira.
Mhm. Mm.
Unasahau kuelewa kwamba mwanzo ni mbegu.
Mm.
Hata mbegu ya mbuyu sio kubwa sawa na mti huo.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo ni mdogo, inabidi uanze kama wewe.
Mm.
Tatizo hilo la kisaikolojia linaenda sambamba na lack of self confidence, mtu kutokuwa na imani na yeye.
Mhm. Mhm.
Na jamii ya leo aspiration nyingi, yani msukumo wa ndani mara nyingi ni kumhasi mtu na yeye mwenyewe, kwani hatima yako imeandikwa kwenye kiganja chako.
Mm. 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 Mhm.
Njia zako ni tofauti na ulimwengu wote, print zako za vidole ni tofauti na ulimwengu wote.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anayetambua tofauti yake ndiye anayeweza kuonyesha ubora wake.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo hilo linaanzishwa na ile hali ya ushindani kimaisha.
Ndio. Mhm.
Kibiashara ushindani ni sawa.
Mm.
Unapofanya biashara unaweza ukashindana na mtu kibiashara, lakini kuanza biashara mchakato wake ni mdogo.
Mm. Mm.
Mtaji ukiwa mkubwa, biashara haitasomeka kasi yake na kwendaje, italipuka.
Mm. Mm.
Unaweza ukalipuka katika biashara na baadaye unazima, kisha unapata pressure mbalimbali.
Mm. Mm.
Njia pekee ya kuepukana na hali hiyo, inabidi siku hadi siku ujue wewe ni nani.
Mm. Mm.
Ukisha kesho, miongoni mwa mambo ambayo utaongelea ni kusoma pia identity, mwanamke ni nani haswa.
Mm. Okay. Kujifahamu, kujitambua.
Yeah. Yes.
Aha.
Ukishajifahamu, kila mmoja tunaitwa jina sawa, lakini kila mmoja ana particularity, ana uyeye peke yake.
Mm. Mhm. Mm.
Hakuna Stella. Stella wako wengi dunia hii, lakini Stella wewe ni wewe tu
Mm. Mm. Ni mimi peke yangu.
dunia nzima.
Tumefanana majina tu.
Hakuna Stella, majina tu, lakini hatima yako ni ya kwako, na namna ya kuactivate hiyo tutajifunza hivyo kesho, ili tuepukane na stress ambazo hazina maana na tufanikiwe kwa muda na kwa uhakika, kwani maisha inabidi uwe na uhakika kwa kila jambo unalo initiate.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa mfano, unapoanza biashara inabidi uelewe biashara gani unafanya, biashara hizo zinatembeaje, uwe na data, taarifa kuhusu biashara hizo, na ujipime uwezo wako wa kuwa na nafasi kushughulikia biashara hizo.
Mm. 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 Mhm.
Mwanzoni mwa kila jambo lililofanikiwa, muhusika alihusika kikamilifu, hajahusisha.
Mm. Mm.
Ukitaka jambo lisikosewe, lifanye mwenyewe mwenyewe.
Nishiriki kikamilifu.
Kwa hiyo kama una nafasi ya kushiriki kikamilifu, jambo lolote unalolianza litakwenda, kwani inabidi upende unachokifanya na ufanye unachokipenda.
Mm. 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 Mm.
Mawili hayo, fanya unachokipenda utajawa furaha.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Penda unachokifanya utafanikiwa, na uwezi ukafikia hapo ukiwa bado na haraka ya kufika.
Mm. Mm. Mm.
Bora kuwa na uhakika wa kufika kuliko haraka ya kufika.
Mm. Mm.
Polepole ndio mwendo.
Aha, polepole ndio mwendo na utafika unapopataka. Tunaamini fursa zitakuwa nyingi, na hii si mara ya kwanza kwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo Mheshimiwa Ngollo Malenya. Wiki kama mbili zilizopita kulikuwa pia na programu nzuri kabisa ambayo ilikuwa inaendelea kuhamasisha kilimo hususan vijana na wananchi wa Namtumbo, hadi majembe yakapatikana pale na mambo mengine. Unaiona fursa ya kilimo inamtoa sana mwanamke Tanzania? Na kama inamtoa, ni vitu gani hasa ambavyo vinafanya huyo mtu aweze kutoka, na kama kuna ugumu kwenye eneo hilo, upi ushauri wako wa kitaalamu?
Kwanza, kilimo ni msingi nambari 1 katika ulimwengu wote.
Mm. Mm.
Agriculture ni msingi nambari 1 kichumi.
Mhm. Mm.
Zaidi ya miundombinu. Lakini mtu yeyote ambaye amejikita katika kilimo inabidi asivyosema awali, inabidi uelewe unafanya nini, biashara unazoshughulika na zinakwendaje kwa siku hizi. Ukianza kulima kawaida ni sawa kabisa, ni stahiki, lakini ukisoma kilimo ipasavyo utaleta kilimo cha kisasa, unaboresha kilimo. Njia pekee ya kuboresha ni kuanza kawaida. Unaanza kawaida, kwani kwa mfano pia kihekima, kwa falsafa, chochote unachomfanyia mtu unaweza ukajifanyia endapo utakuwa mwaminifu kamilifu katika unachomfanyia mtu mwingine, unaweza ukajifanyia mwenyewe. Ukiwa unauza duka kwa uaminifu, utaishia kuwa na duka lako, uwezekano upo. Ukiwa unafanya kazi kwenye sehemu fulani, unaendesha gari la mtu kwa uaminifu kamilifu, one day utakuwa na TV, unaweza ukamiliki TV ya kwako, uaminifu ukihusika. Now, kilimo ni key katika uchumi, kuinua uchumi wa nchi. Na mtu anayeinua nchi, anayeinua taifa, anainuka pamoja na nchi, anainuka pamoja na taifa. Ukijenga jengo ghorofa, na wewe unakwenda juu kufika. Kwa hiyo unapoinua na wewe unainuka. Ila inabidi kuleta ubora wa kisasa katika shughuli ya kuboresha kitengo hicho kwa kulenga usasa zaidi. Na itafanyikaje? Lazima uanze kwa kawaida na malengo ya kisasa, alafu kidogo kidogo unaweka ubora wa kisasa ili utanue wigo na upanuke. Principle ya maisha, kwa kadiri unavyokwenda ndivyo unavyoona. Macho ni mwanga, ni kioo cha nafsi, lakini ni mwanga sawa na taa za gari, sawa na torch. Ukiwasha torch, ukimulika torch mbele yako, kuna mpaka, hiyo torch imefika mwisho.
Ndio.
Hata macho yako unavyoniona kuna mpaka. Kuna sehemu ukiangalia sana utaona kwa macho mwanga wake umegota.
Ndio.
Lakini kwa kadri unavyo move mwili wako, uwezo wako wa kuona unazidi kuongezeka. Usipoacha unachokifanya, ukiendelea kufanya unachokifanya, utazidi kuona ipasavyo na utasonga mbele zaidi kwa uhakika. Ila sheria ni hakikisha hujasimama, unazidi kwenda. Gari likiwa linazidi kwenda, ndivyo hivyo uwezo wa taa zake unaongezeka kwa kadiri gari linavyokwenda. Lakini gari likipaki, taa zitabaki pale pale zisipomulika.
Ndio.
Wakulima ambao wako bado kienyeji waendelee kulima, kujifunga, kujibana kidogo kidogo, mavuno yapatikane kwa kasi, kwa sababu ardhi ina rutuba, hakuna shida.
Mengi. Na masoko ya uhakika.
Lakini yes, kabla hujafikiria miundombinu, kilimo kwanza.
Ni kweli.
Mambo ya kisasa ni katika miundombinu.
Ni kweli.
Kilimo msingi tuanze kawaida kwa malengo ya kuboresha, ila tuhakikishe hatusimami kwa vyovyote vile. Ukiendelea kuchanja mbuga, uwezo wako wa kuona utaongezeka, lakini ukisimama uwezo unabaki hapo.
Na wenyewe unasimama. Hakika. Na tukitazama pia katika sekta ya kilimo kwa asilimia 26.1 inachangia kwenye pato la taifa, lakini pia ukitazama asilimia 65 kama sio 66.5 hapo imekuwa ikiajiri Watanzania wengi, na ndio maana hata serikali kwa sehemu kubwa imekuwa ikitazama hapo, na hata tukiona pia hata na mkakati wa BBT kwa vijana kuhakikisha Tanzania si kwamba tu tunalima kwa ajili ya chakula, lakini baadaye pia kuilisha Afrika, kulisha ulimwengu. Kwa hiyo hakika kwenye sekta ya kilimo kuna fursa kubwa sana. Na mtazamaji wa Selous TV, kama ndio kwanza una tutazama hapo, tunazungumza hapa Studio nimemwalika, huyu ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, lakini pia ni mhamasishaji mkubwa kabisa wa kimataifa shughuli mbalimbali za kijamii. Leo tumepata fursa hapa mkoani Ruvuma, yupo kwa ajili ya shughuli ya kesho ambayo itafanyika katika wilaya ya Namtumbo. Kutakuwa na tamasha la Namtumbo Women Forum, likiwa ni jukwaa maalum la wanawake kukutana, kuzungumza mambo yao, kuweza kuziona fursa, kuzitafakari na kwa namna gani wanaweza wakatoka kwa pamoja. Kuna ile wanasema no one left behind, hakuna anayeachwa nyuma. Sasa huwezi kuachwa nyuma kama na wewe umejitokeza ukakaa pale ukatazamana na wenzako. Na ili jambo limeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Namtumbo Ngollo Malenya. Tunaona juhudi zake, tunaona harakati zake, na kwa sababu tulikuwa tunatazama hapo, unasema yani mtu anaziona kukipenda anachokifanya. Kwa nafasi hii unamzungumziaje Mheshimiwa DC Ngollo katika mtizamo wako huo wa wanawake kuziona fursa?
Kwanza kabisa ni DC wa kwanza mwanamama ambaye ameweka mfano wa maana kwangu. Alikuwa wilaya tofauti na hapa. Alikuwa Ulanga huko.
Ndio.
Mahenge. Tulikwenda, hamasa ilikuwa kubwa. Na hapa tumekuja, ametuleta. Manake ana uchungu na watu wake. Ana tabia za umama haswa. Anapenda kuona watu wake wanakwenda vyema na wanafanikiwa kikamilifu. Kutuleta hapa sio kidogo. Ni maana kabisa. Na hajamwagiza mtu, amefanya mwenyewe. Ndio mfano nimeongea hapa earlier, hapa awali kwamba ukitaka jambo lisikosewe lifanye mwenyewe.
Ndio.
Manake anafanya mambo mwenyewe kwa uhakika. Tumetua airport, anakuja kutuchukua mwenyewe. Tunakwenda hadi tufike Namtumbo tunaye. Tunashirikiana, watu wangu wana njaa hiki na kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anabeba mzigo wa watu wake. Na kiongozi akiwa na mfano huo, lazima eneo lake la kazi lipate mafanikio na mazao ya maana. Kwa lugha nyepesi, anawapenda watu wake na anapenda kazi yake. One, anafurahia kazi yake. Kwa sababu ukipenda unachokifanya utafurahi.
Kabisa.
Ukifurahia unachokifanya utafanikiwa. Kwa hiyo moja kwa moja sifa hizo zote mbili tumezipata kwake. Kazi hii haifanyi kwa huzuni wala kwa masikitiko. Amejikita na sala kwa watu kama sisi ni ainuke angalau juu zaidi, aone vyema ili atanue wigo zaidi. Nadhani mfano tu ndio naongea kwa sauti kubwa. Hapo hatupigi debe, lakini matendo yake yanaonyesha Yanaakisi.
yanaonyesha, yanaakisi kwenye jamii.
Mtu akiwa mbishi aende Namtumbo, hawezi kuhoji kwa muda mchache aliyokaa pale amefanyaje so far. Mimi na mfano wake wa kale na wa sasa, kuanzia kwa leo tulivyofika hapa. Kifupi, kama tulivyosema, Mheshimiwa Ngollo Malenya anafanya anachokipenda, ana furaha. Mimi nimesoma furaha kwake, ina maana anafanya anachokipenda bila lazima.
Ndio.
Number 2, anafanikiwa alikotoka alifanikiwa. Na sisi kufika hapa na kuhamasisha watu si chini ya 300, ina maana anachokifanya.
Ndio kusema kwamba Wananamtumbo wanapaswa kumshikilia
Lazima afanikiwe kabisa, na wameshamshikilia kwa sababu wamemuitikia.
Oho.
Hapa tuko mkoani Dar es Salaam kwenyewe kuhamasisha watu ambao wana taarifa kila leo. You know my sister, kupata watu inabidi uwe na charisma. Upendo haudanganyi. Upendo ni thabiti. Na unaweza ukapima upendo kwa mitaa ya huku. Kwa sababu hakuna unafiki. Mtu kama hataki hataki. Kama mama zetu wa huku wamehamasika namna hii, ina maana kiongozi ana nia njema na inasomeka nafsini mwao. Wamepokea ujumbe huo na wameitikia massively kwa wingi. Kwa hiyo ninavyoweza kumuongelea Ngollo Malenya mheshimiwa ni kwamba anafanya anachokipenda. Ndio maana mimi nampima kwa furaha yake, namkuta amenuna, Anatabasamu, ana furaha au la?
Mm.
Kama mtaalamu wa tabia za watu, naangalia ana furaha, ina maana anafanya anachokipenda, alazimishwi.
Mm. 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 Mhm.
Number 2, nampima anafanikiwa.
Mm.
Kama anafanikiwa, manake amependa anachokifanya, manake anafanya anachokipenda na anapenda anachokifanya.
Mm. Mhm. Mm.
Mambo mawili haya ni muhimu kwa viongozi pia wawe wafuate mfano huo.
Mm. Mm.
Tusikae ofisini tu, tusiwaagize watu tu fanya hiki fanya kile. Labda angewaagiza watu wengine watutafute, ingefeli.
Mm. Mm.
Lakini uzito wake umeongeza tena ubora na mwitikio wetu wepesi sana sana, mwitikio wa wana Namtumbo na kutoka nje ya Namtumbo.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi nasikia wanalia kuja kwamba hata tusiposhiriki kwenye vyakula tuwe tuje kujifunza tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuitikiwa ni kazi. Hata mimi nilivyokaa na wewe, unavyonioji, una wito kwa kazi hii.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo usingekuwa na wito kwa kazi, labda ungekuwa unatetemeka, ungekuwa una uhakika, lakini una uhakika kwa kazi yako. Kwa hiyo unapenda unachokifanya.
Mm. Wow.
Kwa hiyo kifupi, tumuunge mkono na viongozi wanaofanya naye kazi pia wamuunge mkono, ili kwa pamoja tuweze kuinua Namtumbo na mbele Mungu mwenyewe anajua mkoa mzima, ukanda wa kusini kabisa kabisa
Mm. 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 Hata mkoa wa Ruvuma kwa ujumla na ukanda huu wa kusini, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, maana fursa za kilimo ndizo ambazo zinawatoa wananchi.
kabisa.
Basi tunaamini kwa sababu ndo kwanza umefika na kesho ndo shughuli yenyewe, nafikiri wanawake sasa kule waliko ni fursa kubwa sana hii ya kuweza kufika na kujionea na kuona zile mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa na mtaalamu wenyewe saikolojia utakuwa pale, maana wanawake tunakuwa na mambo mengi tutapata tiba ya kutosha. Pengine rai yako sasa ni ipi kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma? Kweli Mheshimiwa Ngollo Malenya yuko Namtumbo na tunaambiwa mpaka sasa hivi wanawake zaidi ya 300 ni wilaya ya Namtumbo, lakini mkoa wa Ruvuma una wilaya 5: Tunduru, Songea, Mbinga pamoja na Nyasa, lakini pia na majirani pia wanatamani kuja. Rai yako hapo kwa dakika moja tu.
Mimi ningependa kuwasihi tu wawe wasubutu, kwa sababu mkuu yuko nasi, wanatusikiliza pia. Wenye nia watasimama tu, na penye nia pana njia.
Kabisa.
Wathubutu kuja, waendelee kujiandikisha, kwani kuna wengine watapata udhuru, hatuwatakii mabaya, tunawaombea inshallah, lakini wajitahidi kudare, yani anasubutu tu kwamba mimi nataka nije, kama wale walivyosema, hata kusimama tutasimama.
Wathubutu hiyo.
Kama yule alivyokuwa anamuita nabii, niombee, watu wanamzuia, anaendelea kuita tu, haja alijibiwa. Kwa hiyo waendelee kusisitiza nafasi ile ipatikane, hata kusimama kujibanza kwenye kona fulani, apate ujumbe huu tu, na itakuwa tiba kwake.
Ni pia hata mtazamaji wetu wa Selous TV amefurahi kwa dakika chache hizi, lakini hakika kuna madini yapo ambayo yamefichika, na madini haya ndio ambayo tumekuwa tukiyatafuta mara kadhaa kwa gharama kubwa sana, lakini kesho watu watapata fursa hii ambayo tusingependa waijutie. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Stella Ngenje wa Selous TV.